E bwana, usishangae sana na wala usijiulize. Hii hapa ni Chris TV, na Chris TV kazi yake kubwa ni kuweza kukuletea update tofauti tofauti. Na hapa ambapo unaponiona basi ni miongoni mwa mitaa ambayo inapatikana ndani ya Rumonge, na hii hapa bado ni Urban Center. Kateswa ili hapa hii. Hii hapa hii ni barabara ya 7, yani zero imeweza kufungwa ili shughuli zingine za kijamii ziweze kuendelea. E bwana, unaweza ukasema kama ni vibe la soka hivi, lakini mimi nachokuambia hivi, hii hapa hii ni Star on City Kibamba Mtaani Super Cup, ndicho ambacho kimetufanya sisi kuweza kufika hapa kuja kupiga story na watu tofauti tofauti wenye umaarufu wao katika hii hapa ligi ya mpira wa makaratasi ambao kwa huku kwetu tunaita ni Kibamba Cup. Siku ya leo Isha Boy Mo Nyandu nimeweza kukuletea kabisa update hii hapa hii kutokea hapa hapa Kateswa ili barabara ya 7, ndipo ambapo una enjoy. Nachokwambia zaidi, endelea kuwa na Chris TV. Chris ni wengi, lakini Chris TV ni moja tu. Nachotakiwa kulike, kucomment na kushare na pia subscribe ili uweze kuenjoy kabisa mambo mazuri kutokea hapa hapa Chris TV. Bwana, tunakwenda kupiga story. Nimekwambia hivi ni Star on City. Leo tunapiga story na master kibao kibao siku ya leo hapa hapa kwenye Kibamba Super Cup. Yaani hii inaitwa ni kama sodo kwa kule Tanzania. Bwana, vibe ndo kama hilo. Unalisikia hilo? Then tunakwenda hivi kinamna hii hapa. Twenzetu hivi. Oyo oyo oyo.
Naam, safi, kwema,
Inakuwaje mzee baba? Kwema kabisa. Bwana, si wewe mwingine bali ni Manchini.
ndiyo kabisa mwenyewe.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu. Manchini, Manchini.
Niambie.
Bwana, kamera yetu ni ile kule ile.
Ndio naona.
Chris TV tumekuja kutembea leo kwenye Kibamba na tumekuja kupiga story na mastaa ambao wanacheza ndani ya hii hapa ligi. Hii ni ligi ya mtaani ya mpira wa makaratasi.
Ya.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaocheza. Vipi mwanangu, ligi imeanza, unaichukuliaje?
Ligi tukisema kweli kwa huu mwaka ligi ni ngumu sana. Ligi timu zote zimejiandikisha huu mwaka, zimejiandaa, ziko vizuri, zinajua kitu zimekuja kufanya zote katika mchezo huu. Nikisema ukweli kwa huu mwaka timu zote zimejiandaa, ziko vizuri sana.
E bwana, sijaweza vizuri kuwatambulisha wale ambao wanaangalia hapa kwenye Chris TV. Watu wakikuangalia wanasema ni Manchini. Manchini kama Manchini, jina yake kamili ni nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Iratubo na Hamisi.
Bwana Hamisi.
Lakini kwa jina maarufu ndio wanajua Manchini. Ndio.
Wewe kipaji chako cha mpira kama Manchini uliweza kukijua aje, au ni nani ambaye aliweza kuambia bwana kaza kwenye mpira unaweza katoboa?
Naam, mimi kipaji changu nilianza hivi hivi vya barabara. Yeah. Baada ya kwanza hivyo hivyo pakatokea shule moja inaitwa Academy Le Messager FC. Ndio nilipojiunga na hiyo academy, ndio pakawa mfunzi kocha mzuri akanambia kama nikiendeleza na mchezo huu naweza nikatoboa.
Sawa. E bwana, kuna changamoto nyingi sana ili mtu uweze kufikia mafanikio ya kile unachokifanya. Wewe kama wewe, ni changamoto gani ambazo umeweza kupitia na mwingine aweze kujifunza na mpaka leo umeweza kusimama, una jina kubwa Manchini kama Manchini, watoto wanakushangilia, wanawake wanakushangilia na wanaume wenzao pia wavulana wanakushangilia.
Naam, katika football unakutana na changamoto nyingi sana kama kisi ulivyozungumza. Ili mimi nijue na nijulikane sana, nilimaliza kama miaka 3. Changamoto ya kwanza, natoka hapa mjini Rumonge naenda fasi nyingine wanaitwa Mbuga huko. Naenda la miguu miaka 3 kwa kufanya mazoezi. Natoka hapo nasumbuka, haujatumia chochote lakini unaamua kuenda kufanya mazoezi miaka 3 mpaka ikaenea. Naam.
Kijana wa leo ambaye anakuangalia, unamshauri nini kwa yeye kwa kuweza kujiandaa kwenye kile ambacho anachokifanya?
Naam, kijana wowote ule ambaye amejishirikisha na vitu vya football aendelee cha kwanza kuwa na adabu, akiwa na nidhamu na akafanya mazoezi na imani atafika mbali, atafika kwenye lengo lenye anataka kufikia yeko.
Sawa. E bwana, anaitwa Manchini ndani ya Chris TV, ni Star on Street, lakini kwenye Kibamba Super Cup hii hapa hii. Isho Boy Mo Nyandu ndio nakuletea mpango mzima. E bwana Manchini, mimi nashukuru sana mwanangu. E bwana, twenzetu hivi. E bwana, mimi nakufahamu kama Feruzi.
Kanza, karibu kwenye Chris TV. Leo ni Star on City Kibamba Super Cup ndani ya Chris TV hapa hii. Tumeweza kutembea hapa kwenye kiwanja chetu cha barabara ya saba ambapo kuna burudani inayoendelea. Mimi nakufahamu kama Feruzi. Wasiokufahamu wewe, hebu waambie ndani ya Chris TV wewe ni nani na kwa nini upo hapa na kitu gani ambacho kinachoendelea hapa kwa wewe hapo?
Ya, mimi kwa majina kamili mimi naitwa Sahinguvu Feruzi. Hayo ndio majina niliyopewa na baba na mama. Ya, kwa jina la utani wengi wanafahamu kwa jina la Manyema.
Manyema.
Ya, hilo ni jina ambalo niliopewa kipindi bado nacheza kwa Academy Le Messager.
Sawa sawa. Kwa swali la kizushi ninaweza kuuliza, wewe hapa ni mshabiki au kuna kingine ambacho kipo ndani yake?
Ya. Ya, mimi hapa ni shabiki na vile vile ni kiongozi. Maana mimi nina timu hapa kama kocha.
Okay.
Ya, na timu yenyewe hiyo si nyingine ni bali ni FFU Majita.
Okay.
Ya.
FFU Majita, kwa siku ya jana mimi niliweza kupita hapa. Ilikuwa bado hatujawa katika programu ya kuweza kufika hapa, lakini leo tumeona bwana tuweze kufika. Na mechi ya jana ndio iliweza kunisisimua zaidi. Ilikuwa ni tough sana. Wewe na timu yako unaona kabisa kwamba mna nafasi kubwa sana ya kuweza kusonga, kwa sababu siku ya jana mliweza kudraw goli 2-2. Mnaweza mkafika kwenye hatua ya fainali na kuweza kuchukua hii ndoo.
Ya, bila shaka mimi kikosi changu kipo sawa.
Okay.
Ya, kuanzia kwa kipa, twende kwa nani hii, kwa mabeki, ya kwa viungo wakati pamoja na mastrika pia. Ya, jana mchezo ulikuwa ni mgumu kwangu kutokana nilipata majeruhi wengi hususan kwenye mabeki. Ya, mabeki wangu wote watatu walipata majeruhi, ikanipa wakati mgumu ya kuwarudishia, na ndio ilipelekea sababu ya kuja kugawa mchezo mimi ule.
Mna matumaini kabisa ya kuweza kufika fainali?
Ya, na matumaini.
Tunaweka rekodi ujue hapa. Kweli Feruzi utafika?
Ya, wajiamini mashabiki popote pale walipo. Ya, na imani nitafika final.
Sawa sawa. Kwa vijana kama vijana, unawashauri nini wale vijana ambao ni vipaji? Hii ni fursa ya kuweza wao kuonesha vipaji vyao. Wewe kama kocha, kama kijana mwenzao, unawashauri nini kwenye hiki?
Ya, kwa shauri. Ya, cha kwa shauri siwezi nikakosa, bimaana ya hii ni kama fursa. Ya, kutokana mpira wetu wa Rumonge kwa sasa kama vile ushaharibika. Viwanjani kule hamna lolote linaloendelea. Ila kwa hapa na imani hata mwenyewe uko naona. Mchezo wote unapofanyika hapo barabara saba hakuna mashabiki tunaoona mpirani zaidi yao. Ya. Ila mpira barabarani naona una msisimko mkubwa kuliko hata ule wa uwanjani kule.
Sasa.
Ya, na ndio sababu nasema natoa fursa kwa vijana ambao ndio angali wanachipukia waweze kujitokeza kwa wingi ili wapandishe vipaji vyao.
Sasa.
Maana ni amani hata na sisi wenyewe hapa tulianza kupitia hapa kabla ya kwenda uwanjani.
Asante sana. Bwana, shukrani Feruzi.
Bwana, shukrani nawe pia.
Poa poa. Bwana, ni Star on City Kibamba Super Cup. Today Mo Nyandu nimeamua kukuletea kabisa ndani ya Chris TV. Nachokwambia kabisa ni wewe cha kuweza kufanya ni kulike, kucomment, pia usisahau kusubscribe, afu share na wenzio, waambie mambo ya Chris TV ni moto, mambo ni bam bam, update zimejaa.